Sasa usichokijua katika magrupu ya WhatsApp bwana, katika pita za hapa na pale, yani ubuyu tumeweza kupita nao, unaambiwaje? Kwa sababu gani? Yani ukisikia blow au blood since day one, kwa upande wa Harmonize kuzidi kumwita Rayvanny mshikaji wake, ambao unaambiwa kwa upande katika magrupu ya WhatsApp, yani Rayvanny Vanny Boy soon as possible anakaribia kuingia kwenye ndoa pamoja na mchumba wake, yani namaanisha Fahyma binti Fahyvanny, ambao kwa upande mwingine itakuwa ni moja ya full shangwe, full surprise kwa upande wa mashabiki ambao wanatamani kuzidi kuona Rayvanny anapiga hatua kubwa ya kiutu uzima kuingia katika ndoa. Sasa kubwa kuliko bwana Harmonize amezidi kuweka wazi katika mambo ya WhatsApp, yani ukisikia moja ya ushilawadu ambao umeweza kupatikana katika magrupu ya WhatsApp kwa wasanii, unaambiwaje? Yani ni lazima aweze kumfanyia surprise. Yani ukisikia ahadi ni deni, alizidi kumpa moja ya uhakika Rayvanny Boy Raymond Mwakyusa kwamba yani ni lazima aweze kumnunulia mshikaji wake gari, japokuwa haijafahamika kwamba atamnunulia ni gari gani au aina ya gari ambayo ameweza kuitaja, hajazidi kuiweka wazi, lakini ni lazima aweze kumfanyia surprise mshikaji wake, pia ni rafiki yake, ambao kwa upande mwingine kwa sasa hivi hawana baya, walikuwa wana beef, lakini hatimaye Harmonize alizidi kuweka mambo sawa. Lakini pia imekuwa ni kawaida sana ya Harmonize kuzidi kuweka mambo sawa na wasanii wenzine, na hata pia juzi kwa upande wa Insta story alizidi kuweka wazi kwamba yani kwa sasa hivi haitakiwi hata kwa wale mabrothers ambao anazidi kuheshimu kwamba wazidi kuwa na bifu, yani kwa sababu gani mziki hauhitaji hivyo, na alizidi kuiga kwa upande wa Nigeria ambao wanazidi kuendekeza mziki mzuri, lakini pia masuala ya bifu yanazidi kuwekwa pembeni. Kwa hiyo katika moja ya issue ambayo inazidi kumekela insani kuhusu ushilawado au ubuyu wa Rayvanny Vanny Boy, ambao kwa upande mwingine yani huenda ikawa ni kwa mwezi wa 9 kama mambo yake yataweza kukaa sawa, lakini pia kama ikishindikana basi mwezi wa 10 huenda akaingia katika ile tafrija njema ya kuingia katika swala zima la ndoa. Sasa big vibe sana kwa wale mashabiki wa Harmonize, lakini pia na big vibe sana kwa wale mashabiki.